Jamani, unajua katika hizi kazi bwana, huwaga tunakutana na maswali mengi sana. Kuna baadhi ya wajukuu zangu waga wananiuliza, babu, tunahitaji kuzaa watoto mapacha tufanyeje? Hasa katika mazingira kama hayo huwaga tunapata changamoto kidogo, kwa sababu kila kitu kina formula na taratibu zake. Sasa leo nimeona sio vibaya angalau niwamegee japo kidogo ili kusudi mjue watoto mapacha wanapatikana vipi na ni namna gani mtu unaweza ukapata watoto mapacha. Ila kabla tujaenda kwenye point kwamba ni namna gani ufanye ili uweze kupata watoto mapacha, ni vizuri sasa nitoe somo kidogo tu ujue kwanza hata hao mapacha wanapatikana vipi. Haya, katika kupata watoto mapacha wako mara hizi, wako mara mbili. Kuna mapacha wanaofanana na mapacha ambao hawafanani. Wale wanaofanana kitaalamu wanaitwa identical twins, na wale ambao hawafanani ni nani identical twins. Unaona bana? Haya, tunaendelea sasa. Ili mapacha wapatikane ni pale ambapo mwanamke anakuwa amerutubisha mayai mawili kwa wakati mmoja. Yaani unakuta kwa kawaida mwanamke ana viwanda viwili vya mayai, zile ovaries, upande wa kulia na upande wa kushoto. Maona? Sasa anapoingia period, wewe upande mmoja kama ni wa kulia au ni wa kushoto, unatoa yai moja, na mwezi mwingine tena anapoingia period, upande ule ambao kutoa yai na wenyewe unatoa yai. Kwa hiyo huwaga zile pande zinapokezana, mwezi mmoja huku, mwezi mwingine huku. Sasa kuna wakati sasa mwanamke anatoa mayai yote mawili kwa wakati mmoja. Naona bwana. Sasa hapo sasa ndo anapokutana na mume wake bwana, mimba ikatunga, yale mayai yote mawili yanatunga mimba. Sasa hapo ndipo anapopata mimba ya watoto pacha, na hao wanakuwa hawafanani, ni nani identical twins. Umeona bwana? Hiyo moja. Na hao ambao hawafanani mara nyingi unakuta ni jinsia mbili tofauti, mmoja anaweza kawa kike, mwingine kawa kiume. Haya, nakuja sasa wale wanaofanana, mjue wanapatikanaje? Unakuta kajukuu kangu kamerutubisha yai moja tu. Haya sasa anakutana na mume wake au mpenzi wake au whatever, mradi tu wajamiane, mimba inaenda inatungwa. Sasa katika hali ambayo sio ya kawaida, lile yai lililorutubishwa linagawanyika vipande viwili, na hapo sasa ndipo zinapotungwa mimba ya watoto mapacha wanaofanana. Ni yai moja limerutubishwa, lakini limegawanyika vipande viwili. Hapo napata watoto mapacha wanaofanana, na mara nyingi hawa wanakuwaga ni jinsia moja, wanafanana kila kitu, jinsia, sura, umbo na kadhalika. Sijui mpaka hapo tumeelewana. Hiyo namna moja, lakini namna nyingine, mbegu ya mwanaume sasa. Mwanaume anatoa mbegu ile, inaenda ni mbegu moja, lakini ndani kuna viini hivi viwili, vikizama pale tip, basi Inarutubishwa watoto wawili, kwa sababu kwenye ile mbegu moja si kuna viini viwili? Na sisi wanaume waga tunatoa mapacha kwa namna hiyo. Sasa kama ulikuwa hujui, umeona po pale unapata watoto mapacha ambao wanafanana. Sijui mpaka hapo tumeelewana. Sasa nikiangalia hapo ile coding yangu imeenda dakika 5 na sekunde 25, 26, 27 zinaendelea. Nafikiri ili usichoke ujue kwanza hako ka point. Alafu video inayokuja sasa itakayofuata nitakuja nikuelekeza sasa wewe unataka mapacha baada ya kujua kwamba wanapatikanaje. Sasa ni nini ufanye ili uwapate? Kuna mambo mawili. Kuna dawa za kutumia, wale ambao wanataka kutumia dawa zipo, nitawaelekeza. Lakini kuna mambo mengine ya kibiolojia na yenyewe tutaelekezana. Kwa hiyo stay tuned, subirini video inayokuja. Kama ni kesho, kama ni kesho kutwa, tutapeana haya maujuzi. Mkiona nimechelewa sana, mnakuja inbox, babu, tupe ile nondo ile ya watoto mapacha, si tunawataka. Nitaishusha muda huo huo. Tukutane kwenye comment hapo.